Na roho nzuri, ndio maana nimewatengeneza vikombe kama hivi, waje wavichukue, wakitaka ili nene nene ili waje wabebe. Maana ana cha kugombea. Maana sasa hivi yule ni mzururaji tu sasa hivi. Haya anagombea nini ndani ya nchi? Ni mzururaji.
Yule ni nani? Yule nani?
Nilikwambieje mimi? Nilikwambieje Marundo amekuja kushangaa mwendo kasi za Mama Samia. Alafu nakumbuka pale nje nilikwambieje? Nikwambia Yanga ukimsumbua dakika 45 za mwanzo, ukiona Nabi anafanya sabu, wewe mpinzani toa timu uwanjani, akaleta ubishi kachapika sasa. Ina maana zile 45 za mwanzo zile sare sare zile. Yaani angekuwa na akili ule kocha yule wa Marundo, angetiwa timu uwanjani, sasa anamfanya mpaka nani? Anaingiza yule mtoto wa kukela yule. Baba, mtaani kwako ukiona milango inasumbua, ukiona makomeo anasumbua, njoo Yanga mchukue Stefan Aziz Ki, atashughulikia matatizo ya mlango wako. Hey. Na ukiona labda ule mlango umevunjwa, alafu wanasheria wanataka kuja kukukamata, njoo Yanga mchukue Bernard Morrison aka Msomi, ataisimamia kesi yako vyema kabisa.
Bwana, hivi vikombe vinaashiria nini?
Hivi vikombe unajua si Yanga tuna roho nzuri. Tumeona kombe la ligi kuu tunakuja kutangaza Jumapili. Kombe la FA kanikimbia, kanikabidhi mtoto wake Azamu, naenda na mdufua pale Tanga. Kwa hiyo kwenye klabu bingwa kashatolewa, hana cha kugombea. Sasa haiwezekani yule mwenzangu aonekane mzururaji. Sasa huku mtaani kuna chai, uji. Kwa hiyo aje achukue kombe lake ili hapa ili aende.
Aende nao.
Akitaka vidogo vidogo vipo, hivi hapa vipo. Akitaka nene nene ili hapa lipo. Wewe unafikia anagombea nini sasa hivi? Kwa lazima tumgie kikombe kama hiki. Maana hana cha kugombea, maana sasa hivi uwanja ndege kashapigwa marufuku, hamna kwenda mzururaji. Kashapigwa kwa Magufuli basi tena kapigwa marufuku mzururaji, hana pa kwenda. Kwa hiyo sasa yani ni mtu ambaye yupo tu yani. Ni mzururaji. Sasa juzi juzi kwenye klabu bingwa alisema kafa kiume, unaona? Sasa pale kwa Majaliwa na Ngwanda sijaona. Hivi kafaje sasa kwa mfano?
Mimi naona kike.
Au kafa kihuni? Kafa kiuni au kafa kike kike? Mimi na wewe ndio tuulizana, maana kule kafa kiume. Wakasema kwamba kafa kiume. Sasa kwa Majaliwa kafa kiume, kafa kikike au kafa kiuniuni? Tujadiliane mimi na wewe. Kwa hiyo ambieni Simbilisi, wache tuendelee kubang bang bebe bang bang. Moja kati ya timu ilikuwa inanisumbua ni hawa. Hawa naweza nikawaita kunguni hawa. Kwa hiyo dawa ya kunguni msumbufu, choma godoro. Kwa hiyo mimi nimechoma mpaka godoro, cha zote nimeunguza. Kwa hiyo nishamdufua chuma mbili na kwenda kwake naenda namdufua na pale. Na waomba nani wale kafu wale. Naomba nikabidhi kombe langu kabisa. Sina mpinzani. Naomba nikabidhi kombe langu.
Una.
Lakini tukitazama hapo Mzee Utopolo, baada sasa ya kumalizana na Rivers United wakatoka sare hapa katika dimba la Mkapa, hawa leo hii mmewafungulia kaburi na namna gani?
Bwana nilikuwa namuonyesha onyesha la TP Mazembe, maana mara ya mwisho yule Rivers nilikuja kumuonyesha hapa. Kama kaburi nilimchimbiaga kule kule nyumbani kwake. Kwa hapa nilikuja kumuonyesha makaburi la Simba, mtoto wa Simbilisi, nikamuonyesha la Bamako, nikamuonyesha la Monastiri, nikamuonyesha la TP Mazembe. Sasa wezi wale nimewafukia wako mbali futi tatu tatu. Yeye alichokiomba nimchimbie kaburi la futi 2. Kwa huyu bwana nishamzika la futi 2 huko chini huko. Nikienda kule kwake kule afanye mwenyewe. Niende nikaendelea kumfukia au nifanye matanga. Achague yeye mwenyewe. Nasema msimu huu mpaka fainali, mpaka kubeba ubingwa mimi ndugu yangu.
Lakini wana umoja kule wa South Africa.
Uwanja kuna timu moja ya Waarabu tulitoka hapa Swiss, nikaenda nikamdufua pale pale nyumbani kwake, nikamtoa
Pitso Mosimane.
Klabu Afrikeni, Klabu Afrikeni.
kabisa, Afrikeni.
Ya.
Nilikwenda pale pale nyumbani kwake, na hakuna timu ngumu Mwarabu kumtoa nyumbani kwake, lakini nyumbani kwake pale pale, uwanja wake, nchi yake, kila na kafu pale pale.
Amekufa.
Sasa huyu nishamkandamiza mbili, jana kanifunge 3 bila kule.
Nani mfunga?
Mimi na maana mimi nimesimama tu ndugu yangu.
Wapi? Nimesimama kweli?
Waambieni nani wale kafu watukabidhi kombe letu, maana fainali naiona wazi kabisa. Na ukitaka kumuona Yanga mbaya, mwekee kombe kwenye meza, alafu mwambie wanaume nende mkachukue mwali yule baba yao, utamtaka ubaya.
Sasa kwa mfano ikitokea hivyo, amuone kama mtaweka deni kwa wapinzani wenu
Deni lipi? Deni lipi?
kulipa.
La watoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi nimemweka kipolo. Kanikimbia kwenye fainali za Azam Federation. Mimi najua utakutana naye kwenye ngao ya jamii. Huko lazima nende nikamuonyeshe kazi ndugu yangu. Lazima nikamuonyeshe kazi, lazima nikamuonyeshe kazi. Hizi acheche mimi yule bado sijamalizana naye. Mimi nilikuwa namtaka fainali. Maana mimi nikiangalia Kibu Denis kunifunga ile goli mpaka leo roho yangu haijalizika kabisa mimi. Hawezi kunifunga magoli ya kinyemba. Na ndio maana nilimwambia Azamu ajitoe mapema, anamtaka fainali pale Mkwakwani Tanga, Kasanda kule kanikimbia. Lakini sheria ya mpira miguu nasema Msimu unapokwisha, anayekwenda kumaliza nafasi ya pili mnakwenda kukutana kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo Simbilisi bado hajanikimbia, najua nitakuja kukutana naye tena kwenye ngao ya jamii.
Sasa Azam amelipa.
Azamu. Unajua Azamu na wale mabwana. Shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Wamefanya mnada wa juisi, Azam Cola, Mo Energy. Kwa hiyo wametangazia na juisi kule. Sasa wale mimi namtaka mimi yule mnyama yule nataka nimuonyeshe, maana sasa hivi nasikia kaishiwa nyama, anakula mpaka juisi, unaona?
Mtangazie godoro la kulala.
Kwa hiyo sasa yule nataka ingie kwenye mikono yangu ya wananchi nimuulize zile goli mbili alinifungaje kwa uwezo wake au ni ukinyemba? Na hamu naye na hata kesho kutwa mimi yule. Hey.
Bwana Mzee Utopolo, shukrani.
Sasa waambieni hivi. Unajua Jumapili tunaenda kutangaza ubingwa pale Chamazi. Unaona? Sasa katika msimu nikishatangaza ubingwa kuna mechi hizi mbili. Tunaenda kuchukulia tena kombe kule kule nani Mbeya. Sasa kule kuna timu hizi ambao naenda kumalizana. Sasa tunaomba kwa sababu tushatangaza ubingwa dhidi ya Dodoma Jiji pale Chamazi, naomba mechi ambazo zitabaki zile mbili kule Mbeya. Tunaomba watupe sisi tucheze, mashabiki, wachezaji washughulike na mechi za kimataifa. Hey! Hey, wachezaji wa dini na mechi ya kimataifa. Full stop.
Shukrani.
Bwana baadaye kidogo. Tukutana Chamazi.
Okay.